Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Ndugu Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa, Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mimi langu ni moja dogo. Kwanza ni kushukuru sana wewe kiupekee kwa kuona ninafaa kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikashirikiane na wenzangu kusimamia serikali ili itekeleze ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninakushukuru, nasema asante sana. Niliona fursa hii sijapata pahali pa kusema asante vizuri, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pili, ninaomba niwe shuhuda. Mwaka 2016 Mheshimiwa Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya ya Ubungo, na ninyi hapa ni mashahidi. Na nakumbuka kazi moja kubwa tulifanya ilikuwa ni kuzungumza na wananchi kutoka Kimara mpaka Gogoni Kiluvya, kuwasimulia mambo yasiyoonekana lakini ni bayana yanayokuja. Tuliwasimulia kuhusu ile barabara moja nyembamba iliyokuwa hatari sana kwa watumiaji wa barabara. Rais Magufuli anataka azifanye barabara 6. Kapambana kwa sababu ninakuamini, na kazi ikaanza. Leo hii wako wenzangu wanafanya kazi nzuri hapa Ubungo. Umetuongeza kutoka barabara 6 umetupatia barabara 8, na sote ni mashuhuda, Dar es Salaam imebadilika. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vizuri watu tukaifafanua vizuri wakati mwingine. Tunaposema tumefika uchumi wakati uchumi umekua, kiashiria kimoja cha ukuaji wa uchumi ni uwekezaji mkubwa wa fedha katika ujenzi. Sisi wa Tanzania ni mashuhuda, unaijenga Tanzania kila pahala, na eneo hili ni mfano mmojawapo. Ningesema nitamke hapa, sote ni mashuhuda, ni barabara kila kona ya Tanzania, yako magreda na makatapila yanatifua nchi hii. Kwa kufanya hivyo, watu wengi tunapata ajira, lakini pia maendeleo yanasogea kwa karibu kwa wananchi. Naomba nikutie moyo, hii unaita vita ya kiuchumi ni hakika, na watu hawapendi kuona sisi tunafika kule, unataka kutufikisha mapema zaidi, na wangependa tuchelewe ili tuendelee kuwa tegemezi kwao. Usiache, na Mungu akakusimamie ukatuvushie taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Huyo ni Polepole ambaye ameweza kutekwa na amekuwa ni balozi wa muda mrefu pale Cuba, na sasa hivi aliweza kutekwa na hajulikani alipo. Ukiangalia kwenye hii video ambayo tumeweka hapa mwanzo, unapata ni yeye anampongeza Rais Magufuli sana zaidi zaidi zaidi, na unapata alikuwa na maongezi fulani ambayo ni maongezi mzuri sana ya unyenyekevu fulani, na unapata pia rais alikuwa anampenda zaidi zaidi Rais Magufuli. Lakini hayati John Pombe Magufuli aliweza kuaga na Polepole inaonekana ni kama aliachwa kwenye gap ama kwenye zile plan ambazo zilikuwa zimepangwa ni kama ziliweza kukatizwa kigafla, na unapata hakuweza kukubaliana na mambo ambayo iliweza kutokea aidha kwa kifo, manake amekuwa ki-expose sana akisema watu ambao walimuua John Pombe Magufuli ni kina nani, na amekuwa ki-expose vitu mingi sana za serikali za madini, na unapata hizo ni vitu kati ya vitu ambazo zinaweza kuwa zimesababisha Polepole akaweza kutekwa. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kama Mwijaku anasema Polepole itakuwa yeye ni yeye amejiteka, which sioni vyenye Mwijaku anaweza right ile kitu ya kusema yeye anaweza kujiteka. Na pia kama vile unapata damu iliweza kumwagika mahali nyumba yake alikuwa, damu nyingi sana, milango ziliweza kuvunjwa zaidi na zaidi, na sasa from that day till now Polepole hajulikani mahali aliko, na watu wamejaribu kutafuta Humphrey, wanatafuta kila kona, lakini hawajui mahali alipo. Na sasa watu wengi kama John Heche alikuwa akisema kipindi Polepole alikuwa kwa Magufuli haunge kufikia siku ukasema Polepole anaweza kupitia kitu ambayo inajulikana kama kutekwa, manake alikuwa ako ndani ya uongozi zaidi na zaidi na zaidi, lakini kwa sasa anageuziwa na unapata sahi ametekwa, though mama yake Wanaenda kwa court kila wakati. Kuna video ambayo tumeona wakienda pale, kuna video ambayo tumeiona pia ya Tundu Lissu akimuulizia Polepole, akauliza kama Polepole amepatikana, na Tundu Lissu yuko pale ndani ya gereza, lakini bado ako na ile huzuni, anamuhitaji Polepole, anamuhitaji akiwa uhai. Na watu wengi wameweza kusema Polepole itakuwa yuko hai. Umoja wa Mataifa pia wameweza kuingilia wakasema Polepole anafaa kukua akiachiliwa na anafaa kukua yuko uhai no matter what. Na mama ya Polepole hapo awali, kuna kipindi after Polepole alipotea, aliweza kuambia Mama Samia Suluhu Hassan apewe mtoto wake hata kama ameweza kufariki ama hajafariki, apatiwe mwili aweze kuzika, wasiweze kutupa. Na ilikuwa imeonyesha kitu ambayo imekuwa ikitrend na imekuwa ni story ambayo imekuwa ni ya huzuni sana sana. Manake Polepole yuko na hoja ambazo huwa anazitoa ambazo ni hatari sana, na anaonekana yeye ni msema ukweli, manake huwa ana expose. Manake kama haingekuwa ni kweli vitu ambazo alikuwa anasema, ni ngumu kukua akipotea ama kutekwa. Hizo ni keti ya vitu ambazo zimekuwa pale nchini Tanzania. Watu wametoa mabango wakisema free Polepole anafaa kuachiwa, na watu pia wameweza kusema tarehe 29 Oktoba hii mwezi unapata lazima watatokea kwenye maandamano. Ndio wengine wana demand katiba mpya, wengine wanasema hakuna maji, uongozi mbaya, kuna viongozi wa binafsi wakisema. So hizo ni kati ya vitu ambazo zitasababisha maandamano iweze kutokea. Na machungu zaidi ni keti ya watu ambao wamekuwa wakitekwa pale nchini Tanzania. Hiyo ndio kitu ingine kimeweza kusababisha Watanzania wakakuwa na hasira. Kila mtu akitekwa unapata wanapandwa na mori, wanakuwa na hasira zaidi na zaidi na zaidi, manake wanataka wale watu. Kuna wengine wanasema jeshi wataweza kuingilia kati, wataweza kumng'oa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka. Kuna kina Captain Tesha wameweza kujitokeza wanaongea. Sasa unapata hizo ni kati ya vitu ambazo zimeweza kukua pale nchini Tanzania. Na pia Polepole tunamwombea kuwe safe na kuwe uhai, ndio aweze kurudi kutetea wananchi wa pale Tanzania na kutoa hoja zake ambazo zimekuwa zikisikilizwa na watu wengi kwenye mitandao yake ya kijamii. Na Polepole pia alikuwa ameweza kusema ameacha kazi ya urais, manake ameacha kazi ya rais yenye amepewa, manake alikuwa anataka amkosoe Rais Samia Suluhu Hassan, na akaweza kukweli kujiuzulu na akakaa kando, manake aliona nchi inakwenda the wrong direction. Tunamwombea Polepole kabisa ndio aweze kupatikana na arudi akiwa sawa, akiwa hai, na pia kesi ya Tundu Lissu ikuwe imeisha, na pia Tanzania ikuwe ni Tanzania mzuri, maandamano zisikuje zikakua. Rais Samia Suluhu Hassan pia yeye arekebishe watu wasitekwe na nchi ikwende kama ikiwa sawa. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.